Welcome to Gachie Skyman TV, the tallest man in Back Africa. Azimio has settled on Martha Wangari Karua as the lead negotiator in the proposed bipartisan dialogue with Kenya Kwanza government. The name of Martha Karua elicited some mixed reactions. Some people are arguing that since she is not a parliamentarian, hakuna wakati ambapo anaweza kuongoza mjadala wa maridhiano ambao yeye si mbunge wala si senator. And this received accolades from Azimio. Azimio actually deliberately proposed Martha Karua to lead the negotiations. In this video, I want us to look at why the reason Kenya Kwanza is rattled by the name of Martha Karua. The reason why Raila Amolo Odinga, Stephen Kalonzo Musyoka, Wycliffe Oparanya, and others decided to go for Martha Karua. One, Martha Karua is nicknamed the Iron Lady. And unajua chuma, chuma ni chuma na si rahisi kuvunja chuma. Unapomwangalia Martha Karua, Martha Karua is so bold, she's so strong. And remember when Raila and Kibaki were negotiating, when 2007, wakati ambapo kura za Raila ziliibwa na PNU, kile ambacho kilijitokeza ni kwamba Martha Karua was the only man standing during that time when most of Kibaki men had abandoned him. Martha Karua was there. She was even there during the negotiation process. Now, she is a hardliner. So, but the fact that she was nominated to lead the negotiations, it was a deliberate move. And this one, I would give credit to Raila Amolo Odinga. This is a stroke of a genius. Martha Karua is not somebody who is not likely to give in to shenanigans. Martha Karua is not somebody who will actually stomach the machination of William Samoei Ruto. You know, William Samoei Ruto is known not to keep his words. William Samoei Ruto is known to use various tactics to subdue the opponents. And I think he has his equal in Martha Karua. So this one was a very much deliberate, deliberate move. Kile ambacho ningeweza kusema ni kwamba wakati Martha Karua ataangalia aone hapa nigute hakuna kitu ambacho kitaendelea hapa, ni kupoteza wakati. Kile ambacho kitatokea ni kwamba Martha Karua will walk out, will walk out. And if Kenya Kwanza is not serious with these negotiations, with this dialogue, this is dead on arrival. Let me tell you, Martha Karua cannot listen to shenanigans of Kenya Kwanza. If people like Ndindi Nyoro, and especially Kimani Ichung'wah, would go and try to bring their machinations, to bring the way they have been treating Raila Amolo Odinga, the way they feel that they are very, very important. You know, they were burning with power and ambition. If they take this kind of pride to the negotiation table, I can tell you, Martha Karua will walk out. She will walk out. And Azimio better be prepared for maandamano mengine jijini ikiwa Kenya Kwanza is not serious. So I think Martha Karua is equal to the task. The second reason, in my view, why she was nominated is because she is incorruptible. You know, in politics, there's a lot of machination. In politics, money changes hands. At a time like this, it is very easy for somebody to be corrupted with billions of money. Ili huu ni ukweli usemwe. Politics is just a matter of interest. And here, kile ambacho tunaona ni kwamba huenda ikawa wale watu ambao ikiwa Kenya Kwanza itawapeleka pale na ikiwa mlengo wa Raila Amolo Odinga If it's not careful, if Raila is not careful, his people can be bought. Yes, they can be bought. Because when you look at those guys, for example, those who crossed to Kenya Kwanza, akina Jalango na wengine, na akina Caroli Omondi, what would have happened if, for instance, wachaguliwe? Suppose they did not even cross over to Kenya Kwanza, kisha Raila bila kujua aseme hawa ndio watu ambao wataenda kutuwakilisha pale. These guys would be bought in the morning. Wangenunua kama njugu karanga. Na that is why Martha Karua was chosen, because of her incorruptible nature. During Kibaki's reign, jambo moja ambalo wale ambao walikuwa katika uongozi, the guys who were calling the shots, they used to refer to her as the poor lady from Kirinyaga, because she refused to steal, by the way. She refused to be corrupted. And I think in this country, nobody can point a figure to Martha Karua as far as corruption is concerned. She had all the chances to steal, but she never. She had all the chances even to join William Samoei Ruto. But when she was being told to, when the media wanted to know whether she was going to work with Raila Amolo Odinga or William Samoei Ruto, she said that when she looked around, she knows whom she cannot work around, she cannot work with. Lakini she does not find it difficult working with Raila Amolo Odinga. And that is how she ended up joining Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo kile ambacho tunaweza kusema ni kwamba William Samoei Ruto, you better be serious with this dialogue, because in Martha Karua there is nobody to be corrupted. In Martha Karua there is nobody who is going to receive anything. She cannot receive anything. Jambo lingine ni kwamba unapomwangalia Martha Karua ni mhusika mwenye msimamo thabiti, mwanasiasa mhusika mwenye msimamo thabiti usiotetereka. She's very firm and she means business. In fact, sometimes when Martha Karua looks at you, if umekosea, jicho tu linakuambia sasa wewe hatuelewani. Jicho tu linakuambia sasa wewe umekosea. Jicho tu linakuambia sisi hiyo njia hatuendi na wewe, enda peke yako. That is why she was chosen. Again, on matters of law, she's very good. She was once a magistrate. She's a trained lawyer. Wakili ambaye ana heshima zake. Mawakili ni watu wenye ujuzi mwingi sana. Mawakili ni watu ambao wanaona mbali. Ni mawakili all said and done, ni watu ambao wamepevuka sana kimawazo. Na unapomtazama Martha Karua, kusema kweli, amepevuka sana kimawazo, amesoma na ni mtu ambaye anaelewa sheria vizuri sana. I'd like you to look at Azimio, the way Azimio was operating during the demonstrations. Azimio was operating within the law. And that is why the Raila team remained very firm, and Ruto found it very difficult to charge these people. And that is why yesterday the DCI had to drop all the charges. All the charges against Azimio were aligned because of political reasons, because for sure there was no evidence. Azimio was operating within the law. Kwa hivyo kile ambacho tunajua ni kwamba Martha Karua, whatever shall be done must be done within the confines of the law and the constitution of the land. Kwa hivyo isitokee pale ambapo utaona Kenya Kwanza wakijaribu kusema tunaweza fanya hivi bila kuhusisha sheria. If there is a law that needs to be amended, it will be amended. If there is something that needs to be changed, it will be changed. So she's a big asset in Raila Amolo Odinga's camp. And that is why I said during the demonstration, during the mass actions, Azimio was operating within the confines of the constitution. The other reason why Azimio zeroed in on Martha Karua is because she has been on the trenches with Raila Amolo Odinga. She is a comrade in arm. She was there since the 1990s. She was fighting for the second liberation. Indeed, jambo moja ambalo wengi hawajui ni kwamba Martha Karua amewahi kuwasimamia kotini wanaharakati wa second liberation, including Raila Amolo Odinga. There was a time that none of the Kenyan lawyers had the courage to defend Raila Amolo Odinga in court. But Martha Karua came with her head high and she defended Raila Amolo Odinga. Again, The fact that she has been on the trenches means that she understands the pain of freedom. She understands the pain that the liberators of this nation went through. Ndio tuwe na uhuru na haki ambayo tunaiona wakati kama huu. Kwa hivyo kule kumchagua ni jambo ambalo tunaweza kumpa hongera Raila Amolo Odinga na wenzake kutokana na vile ambavyo walifanya uamuzi wa busara. Again, Martha Karua is honest. She's an honest lady. One thing I would like you to know is that most politicians are not honest. Most politicians are not honest. They're the kind of people who promise heaven on earth. They're the kind of people who will tell you that they are going to build a bridge even where there is no river. Hawa ni wanasiasa wa Kenya, uongo wana mwingi, hila na udanganyifu ndilo jina ambalo, ndilo jambo ambalo wanajua sana, kwa sababu hawana aibu. Na tumesema mara nyingi ya kwamba katika channel hii wasio na haya wana mji wao, wanasiasa wana miji yao, hawajali, hawabali. Ni watu ambao wanaweza kukwambia kitu chochote bila kufanya nini. Wanatoa ahadi ambazo haziwezi kutimizwa, wanatoa mambo, wanakuambia mambo ambayo haiwezekani, na bora tu uwapigie debe, uwapigie kura, basi wanaweza kukuahidi chochote. Sijui kama wewe unajua mtu ambaye ametoa ahadi nyingi na mpaka sasa haonyeshi hata dalili za kutimiza zile ahadi. So when you look at Martha Karua, honesty is a rare commodity in many politicians. That is why I believe many people, especially those who support Azimio, they are happy with Martha Karua. Again, she is experienced in statecraft. She has been in government during Mwai Kibaki's time. I think she was the minister for water. Yeah, something like that. And she worked so well. Again, during the second term, she was also appointed in the cabinet. Although Uhuru Muigai Kenyatta actually is said to have taken her role as a deputy prime minister. Wengi walisema kwamba walitarajia kwamba Mwai Kibaki angemchagua Martha Karua kama naibu waziri mkuu wa Raila Amolo Odinga. Jambo hilo halikutimizwa. And we saw her moving out of Kibaki's government due to her principles. Because kile ambacho tunaweza kusema ni kwamba Martha Karua brings a lot of experience in these negotiations. Again, you remember her experience with Kofi Annan wakati ambapo Raila Amolo Odinga na Mwai Kibaki walikuwa na haya maridhiano na tukawa na the government of national unity, the coalition government that brought a lot of changes in this country. So by bringing Martha Karua in this dialogue, it means she is bringing her experience. Watu kama Ledama Olekina ni watu wengine ambao ningetaka kuwaona wakiwa pale katika the dialogue committee. Watu kama hawa ni watu ambao wana msimamo thabiti. Watu kama Babu Owino ni watu wengine ambao ningependekeza majina yao yawe pale, kwa sababu unapoangalia hawa, these are guys who are very serious. These are guys who are very genuine. These are guys who are very principled. These are guys who cannot join Kenya Kwanza, come what may. These are people who cannot join Kenya Kwanza. These are people who are ready also to die for Azimio. These are people who have been on the front line in the battle for liberation and for defending ODM and Azimio in general and Raila Amolo Odinga in particular. Kwa hivyo ikiwa Azimio inataka watu, inafaa kuchagua watu kama hawa. Wanafaa kuwa waangalifu sana, wasichague watu ambao wataongozwa na matumbo yao, wasichague watu ambao wakionyeshwa shilingi milioni 1 wanaanza kudondokwa na mate. Si watu wengi ambao wanaweza kukataa pesa. Pesa hutumika kujaribu kuwashawishi watu na kuwa na manufaa ambayo hayatakikani. And the good thing is that Azimio is not short of bright people. Azimio is endowed with very brilliant guys. Watu wengi wenye maarifa, wenye ujuzi, wenye misimamo thabiti, wasiotetereka, watu ambao wanaweza kuitetea Azimio, watu ambao wanaweza kumwambia William Samoei Ruto, hili hatuelewani, ikiwa ni hivi sisi hatufuati njia hii. And there are many, by the way, akina James Orengo, there are people who are incorruptible. But if he chooses people who, I think even Jeremiah Kioni can be chosen. He's also a good negotiator. He's also genuine. He also stands firm when it comes to defending Azimio and the likes. But if he chooses people like Say Sabina Chege. No, Sabina Chege tuseme ati anachagua watu wa Azimio, ati tutaangalia vyama, tutaangalia Jubilee, tutaangalia nini. Hao ni watu ambao tayari wameonyesha msimamo wao, wameonyesha kweli wao watamuunga mkono William Samoei Ruto. And I think Azimio needs to be very, very firm. And many people are not satisfied because you see, although the ceasefire, ijapokuwa silaha zimewekwa chini, silaha za kule kukabiliana na maandamano, Kenyans want to see the price of commodities down. Kenyans want to see the servers being opened. Hivyo ndivyo watu wanasema, because what we have here, yale mambo ambayo yanazungumziwa by the dialogue committee is about IEBC. Out of the three things that Raila Amolo Odinga and his people wanted, and Azimio in general, kuna mambo ambayo walikuwa wanataka. Yale mambo matatu tunaona jambo moja ambalo sasa William Samoei Ruto amekubali. Kwa hivyo watu wanataka the servers to be audited. Watu wanataka to see the servers being opened. Watu wanataka haki itendeke, ukweli ujulikane. And then if that is done, kila mtu ataridhika, kila mtu atakuwa ametosheka na yale ambayo yatakuwa yakizungumziwa pale. Again, they want to see the price of commodities coming down. We are not yet done. We are not yet out of the woods, because you see, hata kama sheria za IEBC zitabadilishwa, na je, mwananchi wa kawaida atafanya nini? Bei itabaki tu ile juu, bei ya bidhaa itabaki juu, uchumi utazidi kuzorota. So let's Raila Amolo Odinga also focus on the cost of living. I don't know what you think if you are a member of this channel. I don't know what you think if you're a subscriber. I don't know what you think if you are a viewer, if you have watched this video. I don't know what you think about the cost of living, because I believe Azimio need to start talking about it. Because sasa wakisahau wakati huu, waanze kuzungumzia tu mambo ya katiba, waanze kuzungumzia tu mambo ya IEBC, I believe mwananchi wa kawaida atakuwa amesahaulika. Mie ni wenu, Gachie Skyman, the tallest man black in Africa. Kindly like this video and subscribe if you have never subscribed to our channel, and may you have a blessed day. Bye bye.